Mchezaji ambaye alipata majeraha ikaigusa hadi Ikulu, Profesa Boli Pacome Zouzoua. Taarifa za madaktari zilizotolewa zinahuzunisha na imezua hofu kubwa kwa baadhi ya mashabiki na wapenzi wa mpira na mashabiki wake pia, kutokana na kauli ambayo wameizungumza. Wamesema kwamba bana amefanyia upasuaji na wameshauri ya kwamba arudishwe nyumbani kwao na awe chini ya uangalizi wa madaktari, lakini Young Africa wao wakaona ni vyema wampeleke Ufaransa, Paris, ili awe chini ya madaktari. Nitakuja kupitisha hili. Na baada ya hilo, Young Africa wao wameonekana wapo karibu sana na mchezaji Stefan Kiazizi kutokana na uwepo wa upungufu wa Profesa Boli Pacome Zouzoua. Young Africa wameonekana kuwa makini sana na Stefan Kiazizi. Mara ya kwanza walijaribu kutuma ofa kwenye timu yake, lakini mambo yakawa magumu. Wamerudi tena kwa mara ya pili, na mpaka sasa tunavyozungumza, Stefan Kiazizi kuna asilimia 80 plus anaweza kusajiliwa ama kuwa pale Young Africa. Hizi ni za kuaminika kabisa. Na sasa nikupitishe kile ambacho madaktari wamekizungumza juu ya Profesa wa Boli Pacome Zouzoua. Ipoje? Karibu sana, usisahau kusubscribe. Bana, Pacome kwa sasa anaendelea vizuri baada ya kufanyia upasuaji. Madaktari wameshauri arudishwe nyumbani kwao na uongozi wa Yanga upo kwenye hatua za mwisho kumpeleka Pacome nchini France, huko Paris kwa matibabu na uangalizi zaidi ya jeraha lake ili apone haraka na kurudi kuwatumikia wananchi ama Young Africa. Ukiona kabisa hili ni sawa sawa na kile ambacho kilitokea kwa mchezaji wao, striker wao Clement Mzize ambaye alipata majeraha hivi hivi na ikamlazimu msimu mzima kuweza kuwa nje. Kumbuka Clement Mzize alikuwa ni moja kati ya mchezaji bora sana na alishinda katika tuzo moja za Afrika, goli bora pia alilichukua yeye. Baada ya hapo Young Africa akapata huzuni kubwa sana kwa kuweza kuona amepata majeraha mchezaji huyu ambaye ni pekee ama striker wa kutegemewa sana, tunamzungumzia Clement Mzize. Sasa hofu inaibuka, inaweza ikajirudia kama ilivyotokea kwa Clement Mzize, ikatokea kwa Pacome. Hiki ndicho ambacho kinaogopwa zaidi, na ukitazama kwa sasa unamuona kabisa Pacome Zouzoua alikuwa yuko katika piki nzuri sana, na Pacome anaipenda Young Africa. Stefan Kiaziz pia anaipenda Young Africa. Ni moja kati ya sajili ambazo Yanga walizipata na kuwafanya wachezaji hawa wawe wanapendwa zaidi na mashabiki, na wakafanya kabisa hili likapelekea wao binafsi kuweza kuipenda Young Africa. Ashukuriwe sana Engineer Hersi kwa sababu jinsi anavyoishi na wachezaji wake, hii ndiyo ambayo limepelekea ama hili ndilo ambalo limepelekea. Kumbuka Pacome Zouzoua alivyokuwa hospitalini, rais wa nchi akaacha shughuli zake zote na kwenda kumwangalia Pacome Zouzoua. Huu ni upendo mkubwa sana. Kumbuka hili nililipandisha hapa Muhenga Media na mliliona, lakini pia mlitoa maoni yenu mbalimbali. Sasa nataka tuzungumze hapa. Ikitokea Stefan Kiazizi asilimia zikafika 100 na kuwa ni mchezaji wa Young Africa rasmi kwa mara nyingine, je, anaweza akaziba pengo la Pacome Zouzoua ama Pacome ufalme wake hauguswi? Tuzungumze hapa. Lakini kuna hatihati kubwa sana ya Clement Mzize kuweza kurejea katika msimu unaokuja, japokuwa bado alizungumza akasema kwamba mimi nimeshauriwa na madaktari nisiingie uwanjani, japokuwa nifanye mazoezi mepesi mepesi, lakini bado hajaruhusiwa rasmi kuweza kuingia uwanjani na kucheza mechi yoyote ile. Young Africa na upungufu wa striker mpaka sasa, ameondoka Dube, Clement Mzize majeraha, na kubwa zaidi tunatazama Pacome Zouzoua pia mpishi mkubwa wa magoli amepata majeraha. Tunamuona Stefan Kiaziz, tetesi zipo za kurejea Yanga. Hebu tuambie we mdau ambao unanisikiliza hivi sasa, unaona pengo la Pacome likizibwa na Stefan Kiaziz? Dondosha komenti yako hapa tuambie kwa uzuri kabisa. Bana, iko hivyo, nimekupitisha update kubwa ya Young Africa ambayo nimezungumza hapa kwamba Pacome Zouzoua anasafirisha kwenda Ufaransa, Paris, kwa ajili ya matibabu zaidi. Bana, imekaa hivyo. Chukua teki hii, na hii ni Muhenga Media.